Habari yako mtazamaji wa Ayoma TV. Tumekutana na miongoni mwa wachezaji wa timu ya Namungo hapa, naye amehudhuria katika mazishi haya ndugu yetu Ally Sonso, ambapo tupo maziarani, tumekuja kumpumzisha ndugu yetu. Habari yako?
Salama, namshukuru Mungu.
Poleni kwanza na kukutwa na msiba huu.
Asante. Poleni pia kwa Watanzania kwa ujumla.
Asante. Ulivyopata na taarifa kama nahisi unamfahamu vizuri Ally Sonso, na kitu gani ambacho utaendelea kukikumbuka zaidi milele na milele?
Ya, mimi namfahamu kama brother. Nitakachokikumbuka ni kuishi na watu vizuri tu. Ya, alikuwa anaishi na watu vizuri. Simsemi kwa sababu eti leo hayupo. Kwa sababu mimi sijawahi kugombana naye wala kufanya nini. Ya, ni mtu peace sana. Ya.
Ally ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepita vilabu tofauti tofauti hapa Tanzania na mwisho wa siku hapa ameshia timu yetu. Je, ulikuwa unamuona ni mtu mwenye msimamo gani haswa katika soka letu la Tanzania?
Kwanza alikuwa hapendi mtu kuonewa. Panapo haki ni haki. Yani huyo ni mtu ambaye mimi nimekutana naye kipindi nipo stendi, nikaja kukutana naye nipo tena Namungo alipokuwa Yanga, alipokuwa Lipuli, nimekutana naye muda mrefu sana. Yani mtu mwenye msimamo.
Unawaambia nini Watanzania kutokana na kifo hiki cha leo kilichotukuta?
Kwa kweli nawaambia tu wajikaze, pole sana kwa taifa, maana ni msiba umeugusa taifa nzima, sababu ni Mtanzania. Pia umetugusa na sisi wachezaji baadhi ya ambao tunatoka nje kwa taifa yetu, kuna ambao walicheza naye ya, na sisi hatukubahatika kucheza naye, lakini tulikuwa naye tunakutana katika viwanja hivi. Kwa kweli imetugusa sana, naombea tu pole tu.
Na tukimalizia, labda unaonaje mapenzi ya Watanzania? Maana ni miongoni mwa msiba ambao Watanzania wamejitoa kweli kweli, tumepatwa na watu kibao, wameacha shughuli zao. Umeonaje Tanzania na soka umelichukuliaje? Unajiona unasemeaje swala hili?
Labda niseme tu sio kwa Tanzania, lakini ni kwa kitabu tu kilifisha kuzungumza. Qur'an imezungumza kwamba ukiona mtu amesaliwa na watu takriban 40 ni miongoni mwa watu wema. Kama ukiona ishara kama hii basi ujue ni miongoni mwa watu wema. Ndio maana Watanzania wamejitokeza kwa wingi kwa sababu wanamfahamu na uzuri wake na wema wake, ndio maana walikuja kumzika.
Asante sana.